Moja ya miradi ya kimkakati ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ama SGR ambayo itakuwa ikitumia treni ya umeme. Na leo kama Watch Tanzania tumekuletea moja ya maendeleo makubwa ambayo imeshafikia mradi huu wa SGR, hasa katika awamu ya kwanza ama phase 1 kutoka Dar es Salaam pale Kinyerezi hadi Kingolwira Morogoro. Taarifa hii ni kutoka kwa mhandisi mradi ajulikanaye kama Albano Sembue kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO, ambaye amesema ujenzi wa miundombinu ya uwekaji umeme katika kipande hicho cha kwanza umekamilika kwa 100% na gharama ambazo zimetumika ni takribani shilingi za Kitanzania bilioni 71.1.
Na nikija kwa upande wa gharama, mradi huu unafadhiliwa na serikali ya Tanzania kwa 100%. Gharama za mradi huu ni jumla ya shilingi bilioni 71.1.
Kwa mujibu wa mhandisi Albano Sembue, katika kipande hicho cha kwanza kutoka Dar es Salaam Kinyerezi hadi Kingolwira pale Morogoro, chanzo cha umeme kitakuwa ni bwawa la kufua umeme kupitia mradi wa Julius Nyerere Hydropower Project ambao pindi utakapokamilika unatarajiwa kuzalisha zaidi ya megawati za umeme 2115. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limesema kwamba imetenga zaidi ya megawati 70 kwa ajili ya kuendesha mradi wa SGR.
Na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kuamua kujenga Standard Gauge Railway SGR kwa ajili ya kutembeza treni kwa mwendo kasi kwa kutumia umeme. Na sisi kama serikali kupitia shirika la umeme nchini TANESCO tumetenga megawati 70. Kwenye megawati tulizonazo sasa tumetenga megawati 70 kwa ajili ya uendeshaji wa treni ya mwendo kasi ya kisasa SGR. Kwa hiyo haitakwama.
Licha ya kipande hiki cha ujenzi wa mradi wa SGR kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kuanza Januari 24 mwaka 2019, cha kufurahisha zaidi, wafadhili wakubwa ama wawezeshaji wa mradi huu ni serikali ya Tanzania kwa 100% kupitia pesa za walipa kodi. Mpaka sasa kilichobaki kuhakikisha kwamba umeme unawekwa kwenye kipande hiko cha kwanza ni ukaguzi mdogo mdogo tu kabla ya kuweka umeme.
Na sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni ukaguzi mdogo mdogo kabla hatujaweka umeme, kwa sababu tukiweka umeme hamna mtu anaruhusiwa kupanda tena juu pale.
Kutoka Watch Tanzania,